Sherehe za Pasaka ziliadhimishwa kote nchini, ambapo waumini wa kanisa la PCMA lililoko Mianga katika eneo bunge la Bumula, kaunti ya Bungoma, walitumia fursa hiyo kusambaza ujumbe wa umoja na mshikamano miongoni mwa Wakenya.
Niumbie moyo safi, niumbie moyo mpya, moyo wa kunyenyekea na kubondeka mbele zako. Niumbie moyo safi, niumbie moyo mpya, moyo wa kunyenyekea na kubondeka mbele. Niumbie Baba.
Waumini hao walitumia kipindi hiki kutafakari juu ya mateso, kifo na kufufuka kwa Yesu Kristo.
Na tazama, palikuwa na tetemeko kubwa la nchi, kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni, akaja akalivingirisha lile jiwe, akalikalia. 3. Na sura yake ilikuwa kama umeme, na mavazi yake meupe kama theluji.
Nao walipokuwa wakila, Yesu alitwaa mkate, akabariki, akaumega, akawapa wanafunzi wake. Akasema, "Twaeni mule, huu ndio mwili wangu." Akakitwaa kikombe, akashukuru, akawapa, akisema, "Nyweni nyote katika hiki, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano.
Kwa nini tunamtangaza kwa nguvu? Maana alifufuka kwa mshindo, alifufuka kwa nguvu. When Jesus was quiet in the grave, he was doing what we call transformation. He was transforming.
Askofu Lawrence Makoha wa kanisa la PCMA aliwataka Rais William Ruto na kiongozi wa upinzani Raila Odinga kuheshimu makubaliano walioafikiana kwa ajili ya ustawi wa maisha ya Wakenya.
Ningeweza kuomba kwamba serikali pamoja na upinzani, maana sasa upinzani umeingia kwa serikali, wakaweze kuzingatia vile walivyoahidi Wakenya. Watawapa Wakenya maisha mazuri. Kwa hivyo Wakenya wengi kwa sasa hivi wanapitia katika hali ngumu. Viongozi wasisahau ahadi zao kwa Wakenya.
Aidha, washirika wa kanisa hilo walielezea umuhimu wa Pasaka katika maisha yao binafsi.
Kwa wale ambao wamepitia katika changamoto za maisha hapa na pale, maisha yamekuwa magumu, haswa wamama wanakutana na changamoto mingi, lakini nimetambua kupitia kwa andiko ya kwamba wakati tunaamini ya kwamba Yesu amekufa na amefufuka, so yeye amefanyika suluhisho katika kila jambo. Kwa hivyo ninahimiza wapendwa ambao wako kule nje waamini ya kwamba Kristo amefufuka katika maisha yetu na yeye ataweka ama ataleta usawa katika maisha yetu.
Viongozi wa kisiasa pia waliombwa kuheshimu viongozi wa kidini pamoja na maeneo ya ibada.
Tulidhamini viongozi hawa sana na tukawapa pulpit waongee na Wakenya kupitia kwa makanisa, na walituahidi mambo ambayo yalitutia moyo. Wasituvunje moyo wakati huo, wakati wameingia serikalini. Wazingatie yale walioahidi Wakenya, wakaweze kuwatumikia vizuri, na wakumbuke kwamba Kenya saizi kweli wako katika hali ngumu, hasa hali ya kifedha. Kila sehemu watu wanalia. Serikali ifanye jambo, wakae chini, wana uwezo. Serikali iseme kwamba haina uwezo, ina uwezo wa kurekebisha hali ya ugumu wa maisha katika nchi ya Kenya.
Aidha, vijana walihimizwa kushiriki kwa bidii katika ibada ili wapate mafundisho yenye kujenga maisha yao.
Kwa hivyo wito wangu kwa vijana ni kwamba tukaweze kuingia makanisani, tukaweze kuheshimu hii siku, ni maana kwa sababu ni siku ambayo ni kubwa kwetu. Maana maandiko yamesema ya kwamba yule ambaye atakaamini yeye atafanyika kuwa mwana. Sasa kwa vile Yesu amekufa, amefufuka, na sisi tumeamini katika kufa na kufufuka kwake, tuna imani ya kwamba tumefanyika wana.
Nikiripoti ya mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, jina langu ni Felix Wanjala.